Wapendwa, karibu katika series yetu ingine ambao ni siku ingine tumefika tunapojifundisha Biblia, kwa sababu mara mingi Biblia ndio ufunuo wetu, ndio neno linalotuonyesha ukweli. Tunapoangalia leo tunaangalia jinsi Mungu alipokuwa anaaminiwa katika Old Testament, na baadaye tutaangalia in the New Testament tuone huyo Mungu wa Biblia ni Mungu yupi, ama ni jinsi shetani amedanganya watu wengi, wanajua Mungu mwingine ambao wametoa Mungu wa kweli wa Biblia wakaweka Mungu mwingine. Haya, nifuate. Na wale ambao wachangalia video yetu ya kwanza na ya pili, mnawatuma kule muangalie ndio muelewe. Sasa topic yetu inauliza how was God introduced to the old ancient believers in the Bible times? Tunaanzia Old Testament. Fungu la kwanza tunapoenda kusoma ni Deuteronomy 32 verse 3 and 4. Inasema hivi kwa Kiswahili, unaposoma kwa Kisungu hapo. Inasema hivi: maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. 4. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na hofu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Verse 6. Je, mumemlipa Bwana hii, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye si baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Hilo ni swali tunaulizwa 6. Kwani baba wetu si mmoja ambaye ametununua? Tunamulipa na ukumbavu na ujinga. Unaona? Sasa unapoangalia ile swali tunafaa kuuliza ni Mungu yupi huyu? Ni baba yupi huyu? Haya, unapoangalia Chronicles, First Chronicles 29 verse 10 inasoma hivyo kwa Kisungu kwanza. Wherefore David praised the Lord before all the congregation, and David said, Praised be thou, Lord God of Israel, our Father forever and ever. Hapa Daudi mwenyewe amejua Mungu wa Biblia ni mgani, ambaye ni Mungu wa Waisraeli, ambaye ni the Father, our Father. Ameprove. Haya, unapoangalia Psalms bado ni Daudi ambaye anasema kule. Sikia maneno ambayo anasema kule Zaburi 89:26 inasema hivi: He shall cry unto me, thou art my Father, my God, and the rock of my salvation. Unaona? Sasa hapa wale watu wa zamani in the Old Testament walikuwa wanajua Mungu kivipi? Ni Mungu wanasema my Father, my God. You see? Hiyo ni proof. Tuone proof ingine ambao wale wa kitambo walikuwa wanamjua kivipi. Isaiah 63:16. Doubtless thou art our father, though Abraham be ignorant of us, and Israel acknowledge us not. Thou, O Lord, art our Father, our Redeemer. The name is forever. Thy name is from everlasting. Unaona hapa? Sasa Isaya mwenyewe ameandika, amegundua kuwa Mungu mmoja ni Baba ambaye ni wa kutoka kitambo. Tunaenda fasi zingine tuone Isaya na yeye anamaanisha nini anapoandika hapo. Isaiah 64 verse 8. But now, O Lord, thou art our Father, we are the clay, and thou our potter, and we all are the work of thy hand. You see? Hapa unaona Isaya bado anasisitiza, anasema kuwa baba yetu ndio yeye ndio mfinyanzi, nasi ni mchanga ama ni ile clay. Yeye atatufanya nini? Atatufinyanga kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Malaki yeye anajua Mungu kivipi? Kwa sababu Malaki hata yeye aliona Mungu. Unapoangalia Malaki anasema hivi, a son honoreth his father and a servant his master. If then I be a father, where is my own, my honor? Unaona? Anauliza swali, kama mimi ni baba yenu, wapi utukufu wangu? And if I be master, where is my fear? Said the Lord of hosts unto you, O priest that perished, despised my name, and you say, wherein have you despised my name? Unaona? Sasa hawa ni watu wa kitambo ambao wamejua Mungu ni nani, ama walikuwa wanajua Mungu ni nani. Unapoona hii watu wengi wanasema eti Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hapana. Katika Biblia watu wa kitambo walikuwa wanamuelewa jinsi anapokuwa ni is the Father. God alikuwa anajulikana ama alikuwa inaintroduce kama Mungu Baba ambaye vitu zote zimetoka kwake. Sasa hebu tuangalie in the New Testament, wao walikuwa wanamwamini aje? In the New Testament Yesu alifundisha wanafunzi wake Mungu ni nani. Unapoanzia kule Marko 11:22 inasema hivi, and Jesus answering say unto them, have faith in God. And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that our Father also which is in heaven may forgive you your transgression. But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your transgression. Unaona, huyu ni Yesu anafundisha wanafunzi, anawaambia kama ikiwa mmekosana na mtu lazima usamee kwanza. Nawe unapoomba Baba wa mbinguni atafanya nini? Atakusamea ikiwa wewe kwanza umesamea. Huyu ni Yesu anafundisha wanafunzi katika New Testament. Yesu amekuja, amewaonyesha Mungu ni nani, ni Baba. Unapofuatilia Yesu anapofundisha kule kisimani, alipatana na mwanamke akamwonyesha Mungu ni nani katika the New Testament. Anasema hivi, Yesu anasema, Jesus said unto a woman, believe me, the hour cometh when you shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. Naona huyu ni Yesu anasema wakati utakuja, we mwanamke niamini, wakati utakuja ama umekuja, watu watakao mwabudu Mungu si katika mlima huu ama Yerusalemu, ni watamwabudu wapi? 22 You worship you not know what we know what we worship. Yaani Yesu alikuwa anaambia mwanamke, nyinyi wa Samaria hamjui chenye mnaabudu, lakini sisi Wayahudi tunajua tunaabudu nani. For salvation is of the Jews. Huyu ni Yesu alikuwa amevaa viatu za Wayahudi. 23 inasema hivi, but the hour cometh and now is when true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, for the faith the Father seeketh such to worship him. Hapa Yesu anamwambia wakati ndio huu, wale ambao watamwabudu waamini, wale waamini watakao mwabudu Baba watamwabudu kwa roho na kweli. Baba anatafuta hao watu kwa hakika. Utaweza tafuta watu ambao uko nao? Hapana, huwezi tafuta watu ambao uko nao, unatafuta wale watu ambao hawako, kwa sababu hata saizi ulimwengu wa leo watu hawaabudu Baba, wanaabudu miungu, misanamu ambao ni wanasema ni mystery god ambaye haeleweki, ni fumbo. 24 inasema hivi, God is a spirit and they that worship him must worship him in spirit and in truth. 26, I mean 6 John 27. Yesu anafundisha nini hapo? Anasema hivi, labor not for the meat which perisheth, but for that meat which endureth unto everlasting life, which the Son of Man shall give unto you, for him hath God the Father sealed. Naona huyu ni Yesu anasema kuwa msitafute ile nyama ama chakula ambao kinaharibika, bali mtafute ile chakula ambao Mungu amefanya nini? Amekisil. Wacha nisome Kiswahili, msiseme ni maneno yangu. Inasema hivi Kiswahili, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Unaona? Yesu anafundisha kuwa Mungu ni Baba na yeye ndiye anafanya nini? Anatia muhuri. Sasa unapoendelea hapa, unapofika John 8 verse 41, Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanataka kumuua. Sasa Wao wakadai kuwa wao ni watoto wa Abrahamu. Sasa anawaambia hapa, sikia venye anawaambia, you do the deeds of your father, yaani nyinyi mnafanya matendo ya baba yenyu. Baba yao alikuwa nani? Muuaji. Ni Setani. Setani ndiye alikuwa muuaji, lakini wao walikuwa wanadai kuwa wao ni watoto wa Abrahamu. Lakini sasa sikia venye anawajibu. Then said they to him, we be not born of fornication, we have one father, even God. Naona wakati aliwaambia nyinyi baba yenyu ni muuaji, mnafanya yale mambo ya uuaji. Sasa wakajibu kuwa wao wamezaliwa na baba mmoja ambaye ni Baba, ambaye ni Mungu Baba. Unaona, hata Wayahudi wao walikuwa wanaelewa kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, hawakuwa wanaelewa Yesu yeye ni nani. Sasa Wayahudi wa siku hizi wao wanaelewa kuwa Mungu mmoja ni Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, eti huyo ndio Mungu mmoja. Hapana. Sasa Shetani ameingiza mauongo. Leo tunataka tufunue, tuonyeshe wale watu wa kitambo na wakati Yesu amekuja walikuwa wanaamini Mungu ni nani. Haya, unapoendelea unaposoma John 16 verse 27, nayo ina maneno ambayo Yesu alikuwa anafundisha. Wacha tusome. For the Father himself beloved you because you have loved me and have believed that I come out of God. Naona Yesu anawaambia kuwa baba yangu anawapenda kwa sababu nyinyi mumenipenda, kwa sababu mmeamini nimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Naona hayo ni mafundisho ambayo Yesu mwenyewe anafundisha kuna Mungu mmoja. Sasa unapoenda karibu kumaliza, unaona John 20 verse 17, Yesu ako na baba yake. Sasa sikia venye anasema alipofufuka ile siku ya Jumapili, anaambia mwanamke hivi, Jesus said unto her, touch me not, for I am not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say them to into them, I send unto my Father and your Father, and to my God and your God. Yani akamwambia usiniguze kwa sababu sijapanda kwenda kwa baba yangu. Enda ukaambie ndugu zangu, naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Unaona Yesu anaambia ule mwanamke Mary kuwa ako na baba yake ambaye ni baba yetu bado, ako na Mungu wake ambaye ni Mungu wetu bado. Unaona, huyu ni Yesu ambaye ni highest authority, ametuonyesha Mungu mmoja ni nani katika Biblia, ni baba yake. Haya, unapoendelea Romans, Paulo yeye anatuambia nini? Paulo alikuwa ameonyeshwa na Yesu mafundisho. Sasa tusikie Paulo yeye anatufundisha nini, Mungu ni nani? To all that be in Rome, beloved of God, called to be saints, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Unaona, huyu ni Paulo ambaye amejua ama ameonyeshwa na Yesu mafundisho yote. Anaelewa kuwa kuna Mungu Baba ambaye ni baba yetu na kuna Yesu ambaye ni Kristo alikuja kutukomboa. Unaona, ana separate. Hii ni New Testament. Wale ambao waamini wa New Testament wanaelewa, Paulo anaelewa kuwa kuna Mungu kando na kuna Yesu kando. Achaweka eti Mungu mwana, hapana. Sasa unapoangalia anaendelea Paulo bado anaendelea kuambia wa Filipo, Philippians 4:2 20 inasema hivi, now unto God and our Father be glory forever and ever. Amen. Unaona Paulo mwenyewe anajua kuna Mungu Baba kabisa na ambaye vitu vyote vimetoka huko. Sasa unaposoma Wathesalonike wakati wa the New Testament waamini walikuwa wanaamini kuwa wanaamini hivi, Wathesalonike wa kwanza 3:11, now God himself and our Father and our Lord Jesus direct your way unto you. Unaona? Sasa hii ndio Biblia inatufundisha kuwa kuna Mungu Baba na kuna mwanawe. Unapoangalia bado hiyo Wathesalonike wa kwanza 3:13 inasema hivi, ina aya ya kusema to the end he may establish your heart unblameable in holiness before God even our Father at the coming of our Lord Jesus with all his saints. Unaona?
Hii ndio Paulo anafundisha na hii ndio watu wa the New Testament tunafaa kuamini kuwa kuna Mungu Baba ambaye ni baba ya Yesu na yeye ndio chanzo ya kila kitu. Unapoona wakati wa the New Testament na Old Testament, sasa tunafaa kuuliza, is the Father the one true God? Je, Baba ndiye Mungu mmoja wa kweli ama ni Mungu ambaye ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana ambaye ndio Mungu wa kweli? Sasa katika Biblia wacha tuone na tuelewe kama kuna Mungu mmoja wa kweli. Je, Baba ndiye Mungu wa kweli? Tuanzie Old Testament. Walikuwa wanaamini kuwa kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba. Haya, the Old Testament, waamini wa Old Testament, ukirudia ile wa Chronicles ya kwanza 29 verse 10 and 11, ina haya ya kusema, "Wherefore David blessed the Lord before all the congregation, and David said, Blessed be thou, O Lord God of Israel, our Father forever and ever." Verse 11, "Thine, O Lord, is the greatness and the power, the glory and the victory and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as above all." Unaona? Huyu ndio Baba ameinuliwa kila kitu, kwa sababu dunia na mbinguni ni vyake vyote. Sasa huyu ni Daudi, anajua kuwa kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba wa Israeli. Unapoangalia Malaki, yeye aliamini aje? Kwa sababu aliona, unapoangalia wakati wa iliandikwa Greek, yeye aliamini aje ili jina ambao linasema kuwa watu wengi wanapoona Elohim wanafikiria ni plural, lakini Malaki yeye alielewa aje hilo jina? Anasema hapa Malaki 2:10 inasema hivi, "Have you not all one father?" Katika Giriki inaandikwa ero, el, lakini inaendelea ikisema hivi, "Hath not one God created us?" Si Baba mmoja ambaye ametuumba ama Mungu mmoja ametuumba? "Why do you deal treacherously every man against his brother by profaning the covenant of our father?" You see, hapa imetuonyesha kuwa wakati wa Old Testament wao walikuwa wanaamini na walikuwa wanajua kuwa Mungu Baba ndiye Mungu wa kweli mmoja mmoja ambaye ndiye Baba, one true God. Sasa tukuje tuangalie in the New Testament, wao walikuwa wanaamini kivipi? Walikuwa wanaamini kuwa Mungu Baba ndiye Mungu mmoja wa kweli ama jinsi Fundamental Beliefs Trinity inasema. Tuangalie katika Wakorintho wa kwanza inasema hivi, "But to us there is but one God, the Father of whom all things, and we in him, and one Lord Jesus Christ, by whom all are all things, and we by him." Unaona hapa inaonyesha kuwa but kwetu, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, vitu vyote vimetoka kwake, na akona Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, naye tunaishi kwake na vyote vimekuwa kwake. Unaona, watu wa the New Testament, believers wa New Testament walikuwa wanajua kuwa Mungu Baba ndiye one true God, na hayo ndiyo mafundisho tunafaa kujua. Kwa nini tujue? Kwa nini? Why this is the foundation we should know? Ni kwa sababu hii ndio uzima wa milele wakujue wewe. Tusipojua Mungu mmoja, tutakuwa tunaabudu Mungu asiyekuwa katika Biblia, haonekani, haeleweki. Sasa ni vizuri tuelewe Mungu mmoja wa Biblia na tuweze kumfuata na tuweze kumwamini. Sasa unapoangalia Waefeso 4 mstari wake wa 6 inasema hivi, "One God and Father of all, who is all above and through all and in you all." Unaona hapa tunaambiwa kuwa ni Mungu mmoja aliye Baba, vitu vyote viko juu yake na yeye ako juu ya hizo vitu. Yona sasa imetuelezea wazi, imeweka mambo wazi. Sasa.
Sasa wale ambao wanasema kuwa Mungu mmoja ni ako katika utatu, hiyo ni uongo. Lakini unaona Biblia hapa imetuambia Mungu mmoja, yeye ndiye Baba wa yote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Huyo ndio Mungu wa Biblia. Eh? Hata New Testament wanaamini hivyo. Sasa unapoenda Wathesalonike wa kwanza, 1:3 na 9, nayo ina aya ya kusema. Ningependa nisome katika Kiswahili. Inasema hivi Kiswahili. Mtu asiye daishwa na dhiki hizi, maana nyinyi mwenyewe mnajua ya kuwa twawekwa hizo. Unaona? Wathesalonike wa kwanza 1:3, pole. Inasema hivi: wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya amani na taabu yenu ya upendo na subira yenu ya tumaini lililo katika Bwana yetu Yesu Kristo mbele ya Mungu Baba. Naona? 9 inasema hivi kwa Kiswahili: kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwenu kwetu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkasiacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, the living and true God. Sasa huyu ni Paulo anaonyesha kuwa wale wa Thesalonike waliacha miungu ambaye miungu ya saizi ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hiyo those are idols. Unapoacha hiyo idol ukuje uabudu Mungu mmoja wa kweli wa Biblia ambaye ni Baba, kwa hakika utaachana na hizo na utageukia Mungu wa kweli. Sasa unapomaliza, Yesu yeye alifundisha wanafunzi kuwa Mungu mmoja ni nani? Mungu mmoja katika Biblia anasema hivi: this word spoke Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father. Huyu ni Yesu alikuwa na amefika kikomo, akasema Baba, akainua macho yake akasema Baba, the hour is come, glory thy son, that thy son also may glorify thee. Unaona? Hii ni wakati alifika akasema wakati umefika, tukuza mwanawe, kwa sababu hata mwanawe amekutukuza. Verse 2, as thou hast given him power over all the flesh, that he should give eternal life to as many as he had given him. Unaona? Na 3 inasema, haya ndio alikuwa anamalizia, anasema hivi, and this is the life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. Yaani huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa napomaliza wapendwa, nataka tusome kitabu ambayo inaitwa Jeremiah ama Yakobo 1:17. Inamaliza ikisema hivi: kila kutoa kulikuwa kwema na kile kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba na mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yaani every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of the light. Yaani kila kitu ambacho ni chema kinatoka kwa Baba. Hivyo inamaanisha kuwa Mungu wa Biblia ni Mungu Baba ambaye yeye ni yeye source. Yaani yeye ni kile chanzo, kila kitu ambacho kiko duniani hapa ni yeye chanzo ya kupeana. Wacha mbarikiwe mnapoangalia hii video muweze kujua Mungu wa kweli wa Biblia. Katika Old Testament walikuwa wanajua ni Mungu Baba, na in the New Testament hata hao waamini Yesu alifundisha kuwa Mungu wa Biblia ni Mungu Baba ambaye ni baba yake. Sasa tutakapokuwa tunakuja mara ya pili, kwa sababu watu wataweza uliza Yesu yeye ni nani? Je, Yesu ni nani? Tutajifundisha, tutaelewa Yesu ni nani katika Biblia. So barikiwa na Mungu azidi kuwaonyesha ukweli.